Bwana, nikualike katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu huwa nakuwa na mijadala ya kijamii zaidi, na hapa unajuzana mengi sana yaliyokaa kijamii, kama ni kwenye kiafya na kadhalika. Na hilo tutakuwa tukijadili tukikufahamisha ugonjwa wa kimeta na namna ya kuchukua tahadhari. Ugonjwa unaitwa kimeta, kwa lugha yao huko ya Kiingereza unaitwa anthrax, kimeta. Na unakumbuka enzi za Osama bin Laden wakati wa ugaidi uliusikia ugonjwa huu na ukawa unatisha kuliko watu wakiogopa kufungua barua. Lakini unapozungumzia ugonjwa huu katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha na hususan sasa katika wilaya ya Longido, kimsingi ni ugonjwa ambao umekuwa ukinyanyasa wakazi wa maeneo hayo. Sasa ugonjwa huu ni ugonjwa wa aina gani sasa, na ukizingatia unapatikana kwa wanyama ambao hata hapa Dar es Salaam hapa wanyama hao wanapatikana. Sasa ili tujihadhari na kujikinga, lazima tufahamu ugonjwa huu wa kimeta kwa undani zaidi. Nipo na Dr. Robert Kishimba ambaye ni mtaalamu wa magonjwa milipuko. Yeye anatokea hapo Wizara ya Afya. Kimsingi kuna mengi sana ambayo atatujuza sasa Dr. Kishimba kwa kufika.
Asante sana, nashukuru mtangazaji.
Kimeta. Wengine wanaweza wakashangaa sana kwa sababu tunaishi mjini.
Ndio.
Lakini nyewe wataalamu wa milipuko, magonjwa ya milipuko ni kwamba labda wanatakiwa kufahamu kimeta ni nini ya sasa.
Aha, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kimeta ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea vya bakteria aina ya Bacillus anthracis, lakini vimelea hivi vya bakteria vinao uwezo wa kushambulia kama ulivyosema wanyama wafugwao, wanyama wa porini, binadamu na pia baadhi ya ndege. Na kimsingi vimelea hivi vya bakteria hawa wanaosababisha ugonjwa wa kimeta vinao uwezo wa kukaa kwa muda mrefu sana katika udongo, katika ngozi na katika sufi za wanyama vile vile.
Okay.
Kwa hiyo
Kwenye udongo, mazingira ambayo mnyama anaishi,
ndio udongo kwenye mazingira yale ambayo mnyama
mbolea tuseme saa nyingine.
ni kweli, kwa sababu mbolea pia inachanganyika na udongo,
Okay. Bakteria wanaosababisha kimeta wana uwezo wa kuishi mle.
ndio kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wanyama wote wale wanaofugwa na wale wa porini na hata baadhi ya ndege pia huweza kushambuliwa na ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu kwa binadamu,
Kwanza namna unavyoambukizwa, mtu ataupataje ili tupate dalili?
mtu anaweza akaambukizwa ugonjwa huu. Kwanza kuna namna ambavyo wanyama wale wanaambukizwa, alafu kuna namna ambavyo binadamu wanaambukizwa. Kwa hiyo kwa kawaida ugonjwa huu kabla ya kufika kwa binadamu unakuwa umeanza kwa wanyama.
Okay.
Kwa labda tuangalie wanyama wale inakuwaje wanyama wanaambukizwa, alafu tuje tuone inakuwaje binadamu wanaambukizwa.
Wanaambukizwa. Binadamu wanapata.
Sasa kwa wanyama wanaambukizwa hasa kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni kutokana na malisho wanayokula. Kumbuka nimekuambia vimelea vya wadudu hawa vina uwezo wa kukaa kwenye udongo kwa muda mrefu.
Mrefu.
Kwa hiyo wakati wakiwa wanakula malisho, labda ni majani
Kama hao mbuzi hapo.
kabisa, wanao uwezo wa kula vile vimelea vya hawa bakteria wa kimeta na wakapata maambukizi ya ugonjwa wa kimeta. Pia wanao uwezo wa kuvuta vumbi lenye vimelea wa kimeta na wakapata maambukizi ya kimeta. Lakini vimelea hivi vya bakteria hawa vinao uwezo pia wa kukaa ndani ya maji. Kwa hiyo pia wanapokunywa maji kama wanyama wengine wowote wale, kama maji yale yana vimelea vya kimeta, wana uwezo pia wa kupata maambukizi ya kimeta. Sasa hizo njia ni namna ambavyo kimeta kinaweza Washambulia wanyama.
Wanyama.
Sasa binadamu anapataje? Binadamu yeye anapata sasa kutoka kwa wanyama. Kwa hiyo endapo atagusa nyama au damu au majimaji ya mnyama aliyeathirika na kimeta, basi na yeye pia anaweza akaambukizwa kimeta.
Kugusa.
Kugusa, ndio. Kama atakuwa hajavaa vifaa vyovyote vile vya kujikinga kama gloves na vitu vingine, katika hali tu ya kawaida kwamba amegusa, basi anao uwezo wa kupata maambukizi.
Ama akigusa akavaa gloves lakini akala nyama yake.
Ehe, huko nakwenda sasa ni njia nyingine.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni njia moja. Njia nyingine, endapo atashika, kumbuka nimekwambia vimelea hivi pia vinakaa kwa muda mrefu sana kwenye ngozi na sufi za wanyama. Kwa hiyo endapo atashika ngozi au sufi au atalala kwenye ngozi ya mnyama ambaye ameathirika na ugonjwa huu, basi pia anao uwezo wa kupata maambukizi ya kimeta. Lakini njia nyingine kama ulivyosema ni ya kula nyama ambayo aidha ni mbichi au haijaiva vizuri ya mgonjwa aliyeathirika, amini ya mnyama aliyeathirika na kimeta.
Ina mnyama.
Ana uwezo pia, atakuwa na uwezekano wa kupata maambukizi ya kimeta.
Kula nyama ambayo haijaiva vizuri,
Haijaiva vizuri au mbichi ya mnyama aliyeathirika.
mbichi.
Lakini pia katika hali isiyo ya kawaida, endapo atakula nyama ya mnyama aliyekufa ambaye haijulikani amekufa kwa shida gani, hiyo pia ni kitendo hatarishi ambacho kinaweza kikamsababisha pia yeye akapata maambukizi ya kimeta.
Kimeta.
Kwa hiyo ukiangalia hizo hatua zote zinaonyesha mwingiliano kati ya mwanadamu na mnyama.
Na mnyama.
Lakini haiishii hapo, hata akichinja mnyama ambaye ameathirika, kwa sababu kwa vyote vile utakapochinja pengine majimaji yale au damu vina uwezo wa kukupata yule ambaye anachinja.
Naam.
Ndio,
Kutoka kwenye mavumbi ambayo kimeta anaishi yule bakteria, ama kwenye maji binadamu akinywa, hayawezi akampata moja kwa moja, ni lazima apitie kwa mnyama.
hiyo ni njia moja, lakini kama unavyosema, njia ya pili ni kuvuta vumbi lenye vimeta. Binadamu pia ana uwezo wa kupata, hata akinywa hayo maji kama yalikuwa pia na vimelea vya kimeta, kama ilivyo kwa mnyama, hata yeye pia ana uwezo wa kupata maambukizi ya kimeta.
Kwa kifupi, kwa nini Arusha, Kilimanjaro wanakumbana na tabu ya kimeta? Kwa nini Dar es Salaam haijasikika sana, labda mikoa fulani fulani, Mwanza?
Labda niseme ni kweli katika nchi yetu, mikoa hii ya kaskazini hususan Arusha na Kilimanjaro ndio imekuwa na historia ya kuripoti ugonjwa wa kimeta mara kwa mara. Na kama tulivyoeleza hapo mwanzoni kabisa, ugonjwa huu unatoka kwa wanyama unakuja kwa binadamu.
Kwa binadamu.
Na tukumbuke kwamba maeneo yale ni maeneo ambayo yana mbuga nyingi pia za wanyama. Kwa hiyo kuna mwingiliano pia mkubwa kati ya wanyama pori na wanyama wafugwao na binadamu.
Naam.
Kwa mfano kama ukienda Ngorongoro, kuna mbuga kubwa pale ambapo pia kuna mwingiliano mkubwa wa wanyama pori, wanyama wanaofugwa na binadamu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu pekee ambayo pengine inasababisha wale wanakuwa wanatoa taarifa mara kwa mara za uwepo wa ugonjwa wa kimeta.
Sawa sawa. Na muda mchache ujao basi, kuna mengi ambayo yataendelea hapa. Usitoke.
Bwana, asante sana kama upo Kishumundu na unafuatilia Hotmix ya EATV, maeneo ya Kiboroloni, maeneo ya Mjohoroni, maeneo ya Mbokomu huko kwangu, unafuatilia Hotmix ya EATV. Ugonjwa wa Kimeta, hicho ndicho ambacho nakizungumzia muda huu, na kimsingi ugonjwa huu bahati nzuri hauambukizi kwa kumgusa mtu aliyeathirika, ila mnyama. Kwa hiyo binadamu aweza kumwambukiza binadamu mwenzake kimeta, isipokuwa mnyama. Umeona bwana. Na hapa Dr. Kishimbo Robert anaendelea kukujuza dalili za kimeta. Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli dalili za kimeta zinategemea ni sehemu gani ya mwili imeathirika. Kwa sababu kimeta kama nilivyosema kinaambukizwa kwa kugusa. Kwa hiyo ina maana ukigusa utapata kimeta cha ngozi ambacho tunasema ni cutaneous anthrax.
Okay.
Lakini ukila utapata kimeta cha tumboni ambacho tunaita ni intestinal anthrax. Na ukivuta lile vumbi lenye vimelea wa kimeta utapata kimeta cha njia ya mfumo wa hewa ambayo tunaita ni pulmonary anthrax. Kwa hiyo katika kimeta hichi cha ngozi kwa kawaida wale vimelea wanapita aidha kwenye sehemu ya ngozi ambayo ina mchubuko au ina kidonda. Sasa sehemu ile itatengeneza lengelenge, lengelenge lile litakuwa kubwa, alafu baadaye litapasuka, litafanya kidonda ambacho katikati utaona kina rangi nyeusi, kinakuwa dark, na kinaweza kikasababisha uvimbe kuzunguka kile kidonda. Lakini mgonjwa hatakuwa na maumivu yoyote yale ya sehemu ile. Kwa hiyo hizo ni dalili za kimeta cha ngozi. Lakini endapo atakuwa amekula akapata kimeta cha tumboni, mgonjwa kwanza kabisa atashindwa kumeza chakula vizuri, anaweza akatapika damu, anaweza akaharisha damu, na atakuwa na maumivu makali ya tumbo. Hicho ni kimeta cha tumboni.
Tumboni.
Endapo atakuwa amevuta hewa akapata kimeta cha njia ya mfumo wa hewa, ambacho hicho ni kimeta kibaya zaidi, mgonjwa kwanza anaweza akawa na dalili za mafua, akawa na dalili za kukohoa, kikohozi, akawa na dalili za kushindwa kupumua vizuri, akawa na dalili za maumivu ya misuli, akawa na dalili za kusikia kama kizunguzungu, na kimeta hicho pia kinaweza kikamsababishia kifo.
Du. Mbaya.
Mbaya kabisa. Ndio.
Naam. Kuna namba za simu ambazo ziko kwenye TV yako hapo 0683 0746 36. Simu moja tu naruhusu. Kwa hiyo namna huu ugonjwa tunajua unatibika.
Ndio.
Lakini tuende kwenye tahadhari. Mtu asije akakuta amepata ugonjwa huu hatari kabisa.
Jambo jema na zuri kabisa kuhusu ugonjwa huu ni kwamba ugonjwa huu una tiba na unazuilika. Na uzuri zaidi ugonjwa huu una hatua, kwa maana kwamba unaanzia kwa wanyama kabla ya kufika kwa wanadamu.
Kwa binadamu.
Kwa hiyo ina maana taarifa ikitoka mapema kuhusiana na wanyama kuathirika, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kuzuia ugonjwa huu usifike kwa binadamu. Kwa hiyo sasa tunajikinga vipi? Kwa kawaida tunajikinga kwa kuzuia au kwa kuacha zile tabia hatarishi ambazo zinasababisha maambukizi. Kwa mfano, kutokugusa nyama, damu au mazao yoyote yale ya mnyama ambaye, ikiwa maziwa ya mnyama ambaye ameathirika na ugonjwa wa kimeta.
Ikiwemo maziwa.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kutokula nyama au mazao yoyote yale ya mnyama ambaye ameathirika na Ugonjwa wa kimeta. Kutokula mizoga, yani mnyama tu amekufa, hujui amekufa na kitu gani, unakula.
Unakula.
Kuacha hiyo tabia. Kutokulala kwenye ngozi ambazo ni za mgonjwa, I mean za mnyama ambaye ameathirika na kimeta.
Kulalia vitanda vya ngozi, vile viti vya ngozi, okay?
Yes, ndio. Kutokushika sufi au ngozi pia za wanyama walioathirika, kwa sababu inaweza ikasababisha pia nao ukapata. Na pia vile vile pia kuwa mwangalifu usiweze kuvuta vumbi lenye vimelea, hasa hasa lile vumbi kutoka kwenye wanyama. Unajua wanyama wale kama wako kwenye kundi kubwa, inawezekana hata ile sufi yake ikatoa vumbi. Sasa lile vumbi linaweza likawa na wale vimelea.
Okay.
Ndio.
Naam, kwa mfano kutoka maeneo ya Same hapa, maeneo ya Same Gonja Vuje na pale Heiboha, namuona hapa ndugu yangu anaitwa Joseph Shechuma, wanamuitaga aka Jitu. Anauliza utamfahamuje huyu ng'ombe, huyu mbuzi, kondoo, farasi ana kimeta, labda asije akala au akamgusa. Kuna namna ambavyo unaweza kumfahamu.
Ni kweli. Jambo la kwanza, kuna dalili za wanyama. Dalili mojawapo ni endapo mnyama atakufa ghafla bila kuwa na, yani pasipo kuwepo sababu yoyote ile ya msingi.
Ya msingi.
Kwa mfano labda hakuwa, ndio.
Unaamka tu ng'ombe kafa.
Hiyo ni kiashiria kimojawapo kwamba pengine kilichosababisha kifo cha yule mnyama ni kimeta.
Na inatokea sana vijijini. Ni kimeta.
Kwa hiyo unachopaswa kukifanya ni kutoa taarifa kwa wataalamu wa mifugo ili kusudi waje waweze kuangalia yule mnyama aliyekufa, lakini pia waweze kuangalia na wale wanyama wengine ulionao kama wako salama au wanahitaji chanjo, kwa sababu kwa wanyama tuna chanjo ya kimeta ambayo ni njia mojawapo ya kuzuia wanyama wale wasipate kimeta.
Kimeta. Okay.
Vile vile wale wanyama wanaweza wakawa na uvimbe shingoni au tumboni. Kwa hiyo wataalam, madaktari wale wa mifugo, kama mifugo yako unao utaratibu wa kuita daktari na kuiona kila baada ya muda fulani kwa ajili ya kuipatia chanjo au tiba zozote zile, basi daktari ule ni rahisi kugundua na atakuelekeza kitu gani cha kufanya.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Dr. Robert Kishimba. Sisi wala nyama wametupa habari mbaya kidogo, lakini asante sana kwa kuja. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana, lakini kiuhalisia na kiukweli kabisa ni kwamba ugonjwa wa kimeta unatibika na unazuilika. Kwa hiyo hata nyinyi walaji nyama msiwe na hofu.
Naam. Asante sana. Asante sana.
Tunashukuru sana, asante sana.
Bwana, mimi ni Samson Charles. Mungu atusaidie, tukutane tena siku ya kesho. Hotmix.